Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea bwana. Inaonekana kama vile Harmonize bwana alikuwa amepanga au ni kitu ambacho Harmonize alikuwa anaelewa kabisa kwamba nini kinaendelea kuhusiana na HBABA kujitoa Konde Gang na kuanza kumsupport Diamond Platnumz, kwa sababu iwapo kama HBABA angekuwa au Harmonize angekuwa hana habari ya kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Harmonize, basi obviously moja kwa moja ni kwamba Harmonize bwana ni kwamba Harmonize asingempokea HBABA, lakini ni kwamba inavyoonekana ni kwamba Harmonize amempokea tena HBABA Konde Gang. Na hii imejidhihirisha kutokana na kitu ambacho amekifanya leo Harmonize kwa HBABA. So tunafahamu kwamba HBABA bwana alijitoa, aliacha kumsupport Harmonize kwa muda kidogo, kwa takriban kama wiki, kitu ambacho kilimfanya HBABA trend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hiyo situation. Lakini pia vile vile ni kwamba HBABA bwana alikuwa anamsupport Diamond Platnumz and then baadaye akaja akamuhama tena Diamond na kurudi tena kwa Harmonize. Yani kitu ambacho alikifanya HBABA bwana ni kwamba ghafla tu alianza kumsupport Diamond, akaanza kuweka posti za kumsifia Diamond Platnumz, huku mwenyewe akidai kwamba simu yake imeingia maji, kwa hivyo basi posti zile anazoziweka mitandaoni ni kwamba zinajiposti zenyewe. Lakini baadaye ni kwamba akadai kwamba akam-unfollow watu wote na kumfollow Diamond, na hata profile picha ya Instagram account yake ilikuwa ni picha ya Diamond Platnumz. Lakini baadaye ni kwamba akafollow watu wengine and then akabadilisha profile akamuweka pia Harmonize Konde Boy, and then sasa hivi akaendelea tena kumsupport Harmonize pamoja na wasanii wengine kibao ikiwemo hata Diamond mwenyewe. Sasa hiki kitendo alichokifanya HBABA, akasema kwamba kuna kitu ataelezea kupitia YouTube channel yake, ataruka live, na of course alifanya hivyo, akaelezea akasema kwamba ameandaa tunzo alikuwa ameandaa tunzo kwa ajili ya Harmonize. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wamechanganywa, lakini wakahisi kabisa kwamba sasa hivi bwana HBABA atakuwa ameshajiharibia taswira na mwenendo au mwelekeo wa maisha yake, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kwa upande wa WCB kule watu hawamuelewi, japokuwa alialikwa, lakini wanasemekana kwamba alinyimwa kadi ya kuingia ukumbini. Lakini pia kwa upande wa Harmonize pia huko alishaonekana kama vile msaliti, lakini kitu ambacho kimejitokeza leo ni kwamba kinaonyesha kwamba HBABA bwana au Harmonize anaelewa nini kinaendelea kuhusiana na HBABA, kutokana na kwamba Harmonize bwana amemsupport HBABA, kwa sababu hii kitu ambacho kilichotokea baada ya hizi situation zote kutokea na HBABA kuelezea hayo mambo na kusema kwamba ameandaa tunzo kwa ajili ya wasanii wote, lakini ameanza na Harmonize, ni kwamba HBABA bwana aliachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Tobina. Ngoma mpya kabisa kutoka kwake HBABA inakwenda kwa jina la Tobina, ambapo kitu hicho cha kuachia ngoma hiyo watu wengi sana wakawa wameona kabisa kwamba hii kuna uwezekano kwamba HBABA bwana amefanya hivi kama vile kiki. Yaani vitendo vya HBABA kwa muda wa wiki nzima ilikuwa ni kiki au stunt kwa ajili ya kuelekea au kwa ajili ya maandalizi ya ngoma yake hiyo mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Tobina. Kwa hiyo ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuachia ngoma yake hiyo. So baada ya kuachia bwana, inavyoonekana ni kama vile HBABA bwana alikuwa ameshamsomesha mchongo mzima. Harmonize alikuwa anaelewa nini kinaendelea, kwa sababu hata katika conference Harmonize hakumzungumzia kabisa HBABA, bali tu alisema kwamba hata siku kadhaa kama mnamo tarehe 26 hivi ataenda The Cask Bar kule Mwanza nyumbani kwa mzee Hamis HBABA. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize alikuwa yuko peaceful kabisa na HBABA tokea kipindi kile cha hii mizozo ikiwa inaendelea mitandaoni, lakini this time around ni kwamba Harmonize amedhihirisha kwamba yeye na HBABA hawana ugomvi na ni watu ambao wanashirikiana kama kawaida, hana ubaya naye, kutokana na posti ambayo ameiweka Harmonize kupitia Insta story yake pale juu. Ameweka posti ya wimbo wa HBABA ambao unakwenda kwa jina la Tobina. Bwana ameweka posti na pia vile vile ameweka mpaka linki ya wimbo huo, yani kama vile anampromote HBABA. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna kitu ambacho Harmonize amekereka au hakupenda HBABA kitu ambacho alichokifanya au HBABA amemsaliti Harmonize kwa namna moja au nyingine, tusingeona hii support kutoka kwake. Lakini kama amemsupport, ina maana kwamba Harmonize alikuwa anaelewa kwamba hizi kiki zote ambazo HBABA alikuwa anazifanya ni kwa ajili ya kuachia ngoma yake hiyo Tobina. Hivyo basi ni kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize amekielewa na wala hakutaki chochote kile personal, na amemsupport na ameandika kabisa pale juu kwamba big brother dropped this one Check it out Tobina, alafu akamtagi pale HBABA. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Harmonize bwana amemsupport HBABA tena, ambapo kuna page kibao huko mitandaoni zimeshtuka au zimeshangaa sana kuona hiki kitu kimetokea kwa Harmonize na HBABA baada ya HBABA kuonekana kama vile alimsaliti Harmonize. Sasa yeye amesema kwamba Harmonize amesupport ngoma mpya ya HBABA. Hapo ndio naamini kuwa ule ulikuwa ni mpango babu kubwa. Bwana, watu wameshaanza kusanuka kwamba ule ulikuwa ni mpango bab kubwa. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hawa wanatuchezea mchezo. Huyu hapa ni Bongo Trending ameposti hiyo akasema kwamba inaonekana kabisa kwamba Harmonize bwana anawachezea mchezo, kwa sababu Harmonize inaonekana kama vile alikuwa anaelewa au ni deal ambayo alikuwa amepanga na HBABA wafanye hivyo then ili tu apate popularity kwa ajili ya kuachia hiyo ngoma yake. So ukiachana hayo yote, kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa anakwenda kwa jina la Shedrack Benson amesema bwana, kiukweli mimi na unfollow wamenikera, mimi sipendi upumbavu. Huyu hapa anaitwa Suzy Kapinga amesema kiukweli anazuga huyu. Huyu hapa anaitwa Venture Outfit anasema kwamba bwana Konde anasema kwamba bwana Konde kamuomba msamaha, kaombwa msamaha ndio maana. Kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Mbaya amesema kwamba bwana na hawapati kiki yoyote. Kuna mtu amesema, huyu hapa anakwenda kwa jina la Fidele Kahezi anasema kwamba bwana, na ndio maana mimi na hama Diamond keshashtuka. Mtu mwingine alikuwa anasema bwana, kiukweli hamjamjua Harmonize kuwa kwa kujipendekeza ama anadharau, ukijipendekeza anadharau. Huyu hapa anaitwa Paula amesema kwamba bwana, walikuwa wanataka kuharibu sherehe ya Zuchu hawa. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Kirombaya fulani ameandika kwamba wanamchezea nani sasa, wataomba po wao wenyewe. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana dai bwana kweli hapa walifanya dili ya wasio bule. Lil Juma Khan tatu anasema kiukweli natafuta mtoto wangu kapotea. Okay, usijaelewa hapa alikuja kutangaza vitu vingine. Mark Mweluka anasema bwana, alafu washatuaminisha sisi au wametuona sisi ni wajinga. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Mzenji Kichaa anasema bwana Hamo anajisalimisha. Kuna mtu anaitwa Timeless Sof amesema bwana kiukweli bwana wamewasha moto. Kuna mtu ambaye ameshtuka hapa Mpanda HD underscore anasema bwana da kumbe ilikuwa kiki. Laxi TZD Kabumbu anasema kwamba bwana kuna mashabiki wa WCB wameingia kichwa kichwa kwa hamnazo, ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema bwana kiukweli hilo ni neno. Tobina ni tusi kama unavyosikia matusi mengine ya Kitanzania. Yani hiyo issue, kumbe hilo neno Tobina ni tu, sasa sijajua kwa lugha gani. Huo ni Musa Digara amecomment hivyo. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya kuonekana kwamba Harmonize bwana amemsupport HBABA. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aliko 2973 amesema kwa kweli kwenye huo mpango mmepata faida, ameuliza. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana so hawawezi kutoa nyimbo bila kiki au vipi? Kuna mtu mwingine anasema bwana kama ni kiki basi wamewapata. So obviously inavyoonekana ni kwamba hii bwana ilikuwa ni kiki kwa ajili ya wimbo wa HBABA wa Tobina. Kwa hiyo issue ya HBABA kumsupport Diamond yote hiyo ilikuwa ni part of the plan, yani yote ilikuwa ipo kwenye mpango wao, mpango kazi kwa ajili ya kuachia hii kazi yao ya Tobina kutoka kwake HBABA. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unafikiria vipi? Weka maoni yako tutakao tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.